Kutupa miguu ya yule ng'ombe wako, basi faida ndiyo hiyo. Na taasisi za elimu ya juu vikiwemo vyuo vikuu vya kati na vile vikuu vimetakiwa kuanzisha programu za masomo zinazoangazia wanafunzi wanaoishi na ulemavu. Akizungumza katika hafla ya 9 ya kufuzu kwa chuo kikuu cha Management University of Africa MUA, naibu chansela wa chuo hicho Washington Okeo aidha ameitaka serikali kuweka sera na mipango madhubuti ya kuwafadhili wanafunzi wanaoishi na ulemavu ili wafanikiwe katika masomo yao.
Every single citizen is supposed to be educated, and it should not be the case that only those who have finances or those who are able to support themselves financially should come to the university to learn. So those who are not able to support themselves financially, we appeal to the philanthropists out there, the well-wishers, including even the government, to come in and support those who are willing to learn. I want to say that we are very grateful also to the government of Kenya, because our government has been very, very supportive in terms of creating policies. And secondly, the government has been allocating students to private universities, and our university is one of those universities that have received students from the government.
Take your role as a parent and talk to the children about society, societal matters, about social media, because there's too much going on today, and it starts right from our houses to these institutions of learning and to workplaces, to entertainment places, and all that.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kutamatisha Mbiu Wikendi. Mengi zaidi utakuwa unayapata kwenye taarifa zetu za KTN Leo Wikendi mwendo wa saa 1. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Alasiri njema, kwaheri.